Alikuwa nilipasha mwambia Haruni, Haruni, usinitishe, sitishwe na wewe sababu ya ndama ambayo ulitengeneza. Ninaamini ya kwamba ile ni ndama tena imetengenezwa na vitu kutoka mikononi mwetu. Sababu ni gani? Haruni muhasi anaona ya kwamba Mungu anagawia. Haruni kwa akili zake akapenda atengenezee taifa ya Israeli ndama, na hiyo ndama ambayo ameitengeneza, ameitengeneza kwa nini? Anaitengeneza akiomba vitu vya masikio kwa wanawake, akiomba mabagi kwa wanaume na wanawake, akiwaomba vitu vya dhahabu, anawaambia mnipatie. Sasa anaviyeyusha, anavifanya kuwa ndama, na anawaambia jamaa na taifa ya Israeli, tazama Mungu wenu. Watu wote wanaanza kuja wanaabudu. Sikia, kuna watu leo ambao wanapata maisha, wanafanya maisha leo sababu ya kuangamiza jamaa, na jamaa yenye haina macho inapoona sababu mtu anajenga, alijenga nyumba ya ghorofa bwana, basi yeye katika jamaa ndio anakuwa mwokozi. No, ujue ya kwamba jamaa ile inajengwa labda ni sababu ya vitu vya dhahabu kutoka masikio yako, kutoka mikono yako. Sasa Haruni anajenga, wakati anapojenga anasimamisha ndama na anajisifu, anajiona. Jamaa ya Israeli ambao haina vision, ambao haina discernement, shimujiulize kwa ye Haruni hii ndama anaitoshea wapi? Aujue ya kwamba ile ndama ambao Haruni anatengenezea taifa ya Israeli ni mavitu ya masikio ya dhahabu, mashanati ya noa yenye mlikuwa nayo. Acha kujenga maisha yako juu ya kuharibu jamaa, juu ya kubeba mashansa ya watu, juu ya kublokia jamaa mzima kusudi wa ujenge etaji, batu waanzae kukujia, bwana fulani, bwana anawina yeye njo kujamaa, Mungu anamuinua. No, mimi nasema bongo Haruni, hii ndama unaifanya inasimama ni sababu ya baraka zetu zimeibwa, zimefungwa, zimetengenezwa, umetunyang'anya na unatengeneza maisha yako kusudi sisi Waisraeli twendake tuanze kuabudu, sababu wewe ndio mwenye na franka, kukawa shida tukwende yake. No, ndugu, fanya angalisho, hapana kuabudu katika ndama ya dhahabu. Fanya angalisho. Watu wengi leo majamaa inaharibika sababu mjamaa bali matengenezea ndama. Ule njoo anakuwa na franka isiku, anavuma sana isiku, anauza makaa, anakuwa na maizini, ule anakuwa na franka ya ajabu. Hapa kukongo anahesabika, umu mdunia anahesabika. Kontrole mbele, ile franka anaipata wapi? Inatoka wapi? Uko mjinga, haujue ya kwamba kanisa kama haujue batakuchezea. Dunia haina kadiri unavyoiona. Angalisho na dunia, mukakuwa na Haruni katika nchi, anaweza kuwatengenezea ndama na mnaanza kupiga makofi. Hey, ya ndio mwisho. Mjiulize, ile ndama Haruni anatengeneza kwa uwezo gani? Kama si juu ya kubabeba mabage yenu, anababeba masheneti ya Nuhu, anababeba mavitu ya dhahabu na anatengeneza nayo ndama. Acha kutengeneza maisha yako sababu ya kutesa maisha ya batu. Kuna batu leo katika mji, katika dunia, katika jamaa ambao banaonekana ya kwamba abo kweli banaleta salama au haina salama, kile ni ndama. Hapana kukubali wala usitishwe na mwenye aliweza kutia ndama yake mjamaa aseme njo nakuwa bwana fulani. Na sie ni mafamilia ya Musa, kama tunatoka kumulima tukae ni kupinga. Haleluya kanisa, haleluya kanisa, haleluya. Sikia, sisi ni wa jamaa ya Musa, hatuitikake kitu mwitikaitika. Banafanya ndama, Musa anashuka. Haleluya! Ukuwa na vision ya Musa, Ndugu yangu, mjamaa, muichi, mudunia, ukuwe na vision ya Musa. Hapana kuwa tayari kila kitu unakipigia makofi, kila kitu unakiitika. No, hapana. Kanisa mubarikiwe. Ndugu yangu, nani ambaye anacheza na baraka yako? Nani anatengeneza maisha yake sababu ya baraka yako? Nani mwenye anatengeneza maisha yake sababu ya kutesa dunia? Nani anatengeneza maisha yake sababu ya kutesa jamaa? Na kisha Haruni anaweka damu na mwele batu sans vision, mnaanza kuapplaudir, oui, huyu ndio mwisho, huyu ndio kiboko yao. Na shiba familia ya Musa ni kuya tunapinga, sababu tunajua ya kwamba Bwana.